Jambo jambo wa ndugu, habari. Naongea kama Société Civile des Nationalistes Congolais Coordination Nationale. Napenda nisaidie bwana André Bya Dunia. Huyu André Bya Dunia alikuwa mratibu wa shirika la kiraia la Nouvelle Société Civile Congolaise. Ava kuwe hapo tulimlogota kama coordinateur wa Ditu, na baadaye ya hapo tukampa jeunesse territoriale. Huyu bwana alionekana iko traitre. Kosa ya kwanza alifanya wakati alikuwa nommé conseiller wa bwana Kishambo Bukavu, tukamwambia tuachie cachet ya jeunesse territoriale Uvira, alikatala. Tukabebana naye kakuya vita ya nguvu. Mekumbe alikuwa na problème na zaidi alikuwa mtoto wa maskini sana. Problème yake ilikuwa alitaka uwisha Doktere Ndabaga, na waza watu wa mingi wanamjua Ndabaga, alimalizia Belgique. Professeur Ndabaga Mangwa ni yeye alitamuuisha, alikuwa anatumika na Son Excellence gouverneur wa province ya Sud Kivu Kishambo Ruhoya, sababu alikuwa na matatizo na yeye Ndabaga. Ni yeye bwana André alitaka kumuuisha na alipewa pesa nyingi, akajenga nyumba hapo Mlongwe kwa unajua biemala ki yote inawakiliaka hapa hapa chini ya juu. Mvua ya 2020 ya nyumba ya kwanza yake ndio iliondoka, na kwa sababu alikuwa mratibu wa shirika ya kiraia alipata watu wengi kwenda kumsupport. Watoto walikuwa wengi sana, wengi sana kwenda kumsaidia, sababu wamejua kama ni leader wa territoire ya Uvira. Kwa hiyo muda wakati vile ilikuwa yakuwa na watoto wameenda sana na maji, hata nombre ya kuwajua ikujulikana. Huyu bwana André sio mtu mwema, alitaka uwisha Ndabaga kupitia Kishambo, na leo sasa anakuwa na mbindu ya kuuisha Honorable Justin Bitakwira. Hatutaitika, tunamwambia atulie. Alikimbia hapa, hakuna mwalimu kimbiza, tulibaki hapa na wazalendo tukatuliza kupitia Mungu, mwingine katulia. Yeye amekimbia Kalemie, alikuwa anaanza enda Moba huko, sasa amerudia anaanza politike na bwana Jean-Jacques Elakano. Mimi sitamuita tena gouverneur, sababu mtu hata iko na immunité yake akichafuka hatuwezi kumreconnaître tena, atatuhurumia kusema hivyo. Atoke muhiyo siasa ya bujinga, ayayuaka siasa ya mfuliru. Siku ataijua hata lala mara pili bila kuwaza. Tunamuomba aache kwenda danganya watu na kusemea watu uongo na kuletea watu shida yenye hawezi toka ndani. Huyu bwana André anaenda Bujumbura kupitia Jean-Jacques Elakano, gouverneur vice wa province ya Sud Kivu, mwenyeko baze Bujumbura, anakiafanya ma promenade Uvira. Sasa tunasema hivi, sisi ni watoto wa ancien combattant, wa vétérans wa zamani wa 62 wa 64, wa baba wamefanya vita ya 62 64, wameenda kusoma masomo Russie, Cuba, Chine, Moscou na wako hapa. Hii ni kusaidia ndugu yangu bwana André Bya Dunia aache kupiganisha ndugu yake. Électorat ya kwanza nilikuambia utakosa na ulikosa.
Kwa sababu haukuwa mwema. Ni décréter ville morte hapa na marche ya kufukuza MONUSCO kwa sababu hatukuona kazi. Tulipata échec ya kupoteza watu watano, mais tulikuwa na victoire kwa sababu tulipata réussite. MONUSCO tulisema après 3 mois taenda, nilitoke kaenda, na njo réussite tuko nayo ya kutuma hapa kwetu kuanguka, kwa sababu MONUSCO ingikuwa hapa tungipata échec moya ya nguvu. Sasa bwana André, utaendelea kupana wa ndugu zako juu ya pesa? Hauna msamaha. Ulianza bukorofi wakati uko kwenye masomo Bukavu ya kupenda pesa. Waétudiants wamekuchagua, bakikutuma wende, unaenda beba pesa, unaenda wadanganya. Na hivi tena unaanza hiyo siasa. Bwana, sisi ni Wafuliru, tuna kabila letu kubwa, hatutakuitikia ugandamize wa ndugu zetu kwa sababu ya masilaha yako. Tunakuambia uokoke, hatuna woga na wewe na hatuwezi kuogopa. Mimi ni rafiki yako, nakupenda sana, nimefanya vingi na wewe na tumesaidia wa mingi, lakini haupendi kujikamata kama mwanaume. Sasa tunakupatia tahadhari ya mwisho, utulie, uache kuingiza wandugu zako kwenye shida. Umeenda Bujumbura kufanya kikao na ministre wa défense na umefanya kikao na vice gouverneur Jean-Jacques Elakano, umefanya mambo mengi sana, umepewa pesa $25,000 na wenzako wawili mlikuwa nao, sitawasema hapa. Sasa tunakuambia bwana, acha kuzagaza habari za uongo, kusemea honorable Bitakwira uongo kama amepewa franga. Ondoka katika shida hiyo. Kama son excellence vice gouverneur iko na kudanganya, utaregretter na utafanyikiwa kuma élection yote yenye takuwaka. Nilikuambiaka utapita na ukupitaka. Kama unapenda upite, tulia na ubaki mwaminifu. Ukikuwa na maproblèmes na watu hautapitaka. Hiyo nilipenda nikutangazie, nikuoneshe. Ulisema kama bwana son excellence Bitakwira alipewa pesa aletee wazalendo. Sasa ye Bitakwira atapewa pesa, ni coordinateur wa radi. Kwa nini wampe pesa? Watampe pesa saa nani? Ya pili, banque ziko kwenye nchi ya Kongo, kama province imeanguka, lakini territoire zingali. Sasa watampa pesa aibebe wapi? Tunaona kama muache kusemea watu wengine uongo. Ule padiri mheshimiwa General Lieutenant General Bulenda Padiri, yeye ndiye kiongozi wa radi, iko coordinateur national wa rade kwa Kongo nzima. Ni yeye ana mamlaka ya kupewa pesa za wazalendo, lakini ukikia sema bwana Bitakwira alipewa pesa, unamzingishia uongo. Na kama utabaki politicien wa kuuisha wa ndugu zako, utaishia karibu sana. Tumemuomba bwana Son Excellence gouverneur wa province ya Sud Kivu Jean-Jacques Elakano, sisi hatutakubali. Kwanza hayawahi kuniona naenda muomba pesa, na sitaendaka kumufulamia na sitaenda kumwabudu, kwa sababu nitamwabudu kupitia mamlaka amepewa wakati anatembea vizuri. Kama hatatembea vizuri, hapa tumezaliwa, hapa tumekomalia. Kama amefanya siasa Bukavu ni vile kubwa, hapa Uvira tutamuitikia na tuwezi itika. Na kama takia chonganisha makabila, sisi hatutaitika. Tuko 85% ya territoire ya Uvira, 15% ni ingine makabila. Hatuko d'accord na hatutakuwa d'accord. Naambia bwana André Bya Dunia, acha hiyo bugonjwa au kukua hapa masasi lilia mungini tuliintervenir, wewe au kukua. Sasa unataka uishe Bitakwira, wewe ukamate nafasi ya Bitakwira, habitawezekana na hatutakuitikia.
Na tuwezi itika. Leo napiganisha honorable émissaire, hauna qualité ya honorable émissaire. Ulikuwa unasema utamnyang'anya nafasi, ulishindwa, na mpaka hivi utashindwa na uwezi endelea kuweza, kwa sababu Mungu ndio anaongozaka na Mungu ndiye anapana mamlaka. Tunapenda kukuambia utulie, wakati yako ikifika utapata ukubwa, na kama utatulia hatutakupatia nafasi, kwa sababu ni Mungu anapana nafasi, wanadamu wanapuie. Tunapenda kukuambia vyote vyenye uliongea, tulikuwa na watu. Mimi nimeishi South Africa, tuna watu tunafanya vitu vingi. Ulikuwa unapiganisha Warundi, unajua vile tulifanya juu ya Warundi kuingia Kongo, unajua chama ya Infele, unajua mwalifonda kawe, unawazi yako huko mtu mkubwa, unawazao, unajua siasa kutushinda si. Ufanye angalisho baba, utembee vizuri, acha kuchonganisha watu na wache kuuisha watu. Aksanti. Ni coordinateur wa Société Civile des Nationalistes Congolais. Hii tunaiongea mcoordination nationale, iende kwa diaspora, iende ku Afrique, iende ku Asie, iende ku Afrique Australe na Afrique Centrale. Na hii yote naongea na iongea ni coordination nationale kuonesha kama ile yote wamesema wa député wetu wa territoire ya Uvira na vile ya Uvira wenyewe wanapewa pesa ya kuletea wazalendo ni uongo mtupu. Mwenga, Fizi, Uvira tuko bega kwa bega na hatuwezi achana. Nitakwambia kitu kidogo, nimeenda kufro après 3 jours mwingine anguke Bukavu. Nilikuwa kufro pale, nimekuta kabila mingi, nimekuta Wafuliru, nimekuta Washi, nimekuta Warega, nimekuta Wanyindu, nimekuta Wabembe, nimekuta Wavira, nimekuta na hata kabila za Nord Kivu ziko pale. Sasa wewe umekimbia, ulikuwa ulianza anza kwenda Moba, unarudia unaanza kuyaleta shida ya kugawa watu na kuchonganisha watu, hautapata maisha na utaendelea kuwa mwenye siasa mpaka ukitulia utafanyikiwa na utafanyikisha. Aksanti, tuko pamoja, siku njema. Nilitaka kuambia utembee katika njia yenye iko kweli na utafanyikiwa. Asante, tuko pamoja. Mungu akubariki na atubariki sote. Asante.